Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati Mtibwa Sugar ikitarajiwa kumkosa Ibrahim Ame kutokana na majeraha aliyoyapata hivi karibuni katika mchezo dhidi ya Coastal Union, wanatamtam hao wamethibitisha kuwa muda wowote kuanzia sasa wataanza kumtumia winga wao raia wa DR Congo Deo Kanda baada ya kila kitu kuwa kimekamilika. Afisa habari wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru amesema kuwa walikuwa wanashindwa kumtumia nyota huyo kwa sababu kuna vitu kuhusu uhamisho wake vilikuwa havijakamilika, ila kwa sasa kila kitu kipo sawa. Ikumbukwe kwamba nyota huyo aliwahi kucheza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na aliweza kuwatungua Dar es Salaam Young Africans katika mchezo ulioisha kwa sare ya magoli 2-2 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kifaru amesema kuwa tunatarajia kuanza kumtumia Deo Kanda hivi karibuni. Changamoto ilikuwa upande wa wenzetu kushindwa kutuma kibali chake. Deo Kanda tulimsajili sisi wakati wa dirisha dogo, ila hakuwa anaonekana uwanjani kwa sababu ya kibali chake, lakini mawasiliano yamefanyika tayari na wenzetu na tutakipata hivi karibuni. Yeye mwenyewe anatamani kuitumikia Mtibwa Sugar. Kama itakuwa sawa, huenda akacheza dhidi ya Yanga hapo tarehe 23 mwezi wa pili 2022 katika uwanja wa Manungu Complex huko mkoani Morogoro. Basi huyu ni Deo Kanda sasa akianza kutaka kuitumikia klabu yake ya Mtibwa Sugar na huenda akaanza na Dar es Salaam Young Africans. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.